Oya. Nyinyi vipi yani mnaingia kwenye nyumba za watu bila hodi bila nini kurupu kurupu vipi nyinyi?
Samahani kaka, kuna mtu anatukimbiza.
Samahani,
Eh?
Kuna mtu anatukimbiza.
Nani?
Kuna baba fulani hivi.
kuna mbaba fulani hivi kavaa nani shati jekundu.
Hebu subirini kwanza.
Kaka, habari yako?
Safi vipi ase?
Kwema.
Kwema.
Samani, kuna mabinti wawili wanapita hapa.
Eh. Ah, wapoje hao?
Kuna mmoja kavaa sketi nyekundu, mwingine kisuruali na kishati cheusi.
Ehe. Ehe.
Alafu kavaa sketi nyekundu na kikofia cheusi.
Ah. Ah, kama ni hao wawili nimeona wamepitiliza kwenda hivi.
Huko maana yake sio?
Eh, maeneo haya hivi.
Hao mabinti wapumbavu sana. Washenzi sana. Na kama ningewapata hivyo. Kaka, naondoka. Ah. Kaka, kama ningewapata, narudia, ningewapata.
Eh.
Hey. Aya kaka.
Wazee wengine sijui vipi hawa. Oya, mmemfanyaje yule mzee?
Samahani.
Mbona analalamika sana, kuna shida gani eh?
Hatujafanya kitu kaka, samahani.
Mna uhakika?
Kweli tena.
Kweli
Sasa mbona mtu mpaka ameshika magongo nini anawakimbiza vile?
tulikuwa tunapita tu tukakutana naye, ndo hivyo katukurupua, hata tuelewi shida nini.
Mna uhakika?
Kweli.
Haya. Kaeni hapo.
Asante.
Kaeni hapo kwenye kitanda hapo.
Asante.
Ndani hapo. Haya, nisubirini hapo hapo. Asitoke mtu yeyote humu. Mkitoka hapo anaweza kama ametegeshea pale ni aje ni aje, sawa? Eh, subirini hapo nakuja. Oya Misoga.
Oa.
Misoga njoo mara moja mwanangu.
Ah, nani Mgalatia? Hapo anakuja mwanangu.
Oi. Ah, poa poa. Chapu mwanangu, kuna issue hapo chap chap. Mwanangu, sikia.
Eh.
Mwanangu kuna piskali zimekuja yani mwanangu hapa yani mimi naona ni sungura tope zimekuja mwanangu. Tunajuaga simba akikosa nani akikosa nyama.
Eh.
Yaani hata viswala swala vikija yani ni kupita navyo tu. Hata majani yeye anakula. Sasa mwanangu kuna piskali hizi.
Nini?
Mwanangu si kama zali zilikuwa zinakimbizwa huko. Zimekuja mwanangu chapu ndani kwangu. Sasa mwanangu unajua sisi wenyewe mabachara tunaupwiru kinyama. Sasa hapa mwanangu ninachotaka kukwambia ni kitu hiki. Twende pale tuwazugezuge mwanangu, unachukua mmoja mimi nabaki na mmoja tunagonga. Alafu mwisho wa siku nini?
Sasa sijakuelewa. Sasa wamekuja wametokea wapi?
Mimi sielewi mwanangu, sio amekimbiza. Yaani kuna mzee mmoja mpaka amekuja hapa ameshikilia mti hivi anawafukuza mwanangu, mimi nikamdanganya mwanangu amepita hii. Amepita hivi.
Mwanangu sasa mwanangu watakubali sasa unarahisisha jambo afu mwanangu mwisho wa siku tuonekane namna gani?
Wewe mwenyewe unajua mwanangu, mimi nikiwaga na wewe hakuna kitachoshindikana. Yaani najua lazima tutawasomesha pale mpaka yaani mmoja aje huku. Kwa sababu mimi najua akiwa wawili pale siwezi nikafanya maanja maharakati.
Baba na nilivyo na nengi na siku nyingi baba. Twende, haina shida.
Umesikia? Hilo ndio jambo.
Twende.
Sasa chap chap pale unachagua wewe mwenyewe. Si ndio?
Nimesikali kweli kama mwanangu unanichoreshea mwanangu.
Baba, babe wewe mwenyewe utaamini yani. Unaweza ukashangaa ukaoa. Watu unajua wanaume tunaoa bila kutarajia.
Ah, mimi na mke wangu bwana, twende bwana, twende.
Eh? Haina noma. Serikali ipo.
Mwenzangu. Huyu kaka simwamini amini. Hawezi kwenda kumwambia yule mzee kwamba tuko hapa.
Hapo mimi mwenyewe najiuliza, au ndo tushamnasa?
Labda. Sasa mbona yupo peke yake?
Huwezi jua. Hapo sasa,
Ngoja tusubiri show. Tuone inaisha vipi.
hapo sasa,
Wameingia kwenye mtego hao.
au ndo kaenda kumuita nini?
Ndio hivyo. Ngoja tusubiri.
What? Sio tukatolewa baru makofi tena.
Hawawezi hao. Hawana ujanja. Wana ujanja gani?
Ndugu yangu karibu ndani. Funga huu mlango bwana. Funga mlango kabisa hapo. Wewe funga tu ubani, usiogope nini.
Kuna wenye mwenzetu.
Unaona bana kama nilivyokuambia tumepata wageni, si ndio? Eh, ndo hawa hapo unavyowaona hao. Umeona? Umewaona lakini?
Eh.
Eh? Sasa nasikia sister, huyu hapa ni ndugu yangu.
Umeona wote ni wapangaji tumepanga hapa, au sio? Sasa kutokana na issue yenu mlivyoniambia, alafu na wasiwasi huyu mzee anaweza kafanyaje akaja tena, umeona? Sasa hapa inabidi kitu kimoja nimeongea na ndugu yangu hapa, tukaamua nini? Mmoja wenu kati yenu mmoja wenu afanyeje? Aende kule kwa mshikaji nini, hata wapige pige story, tupoteze poteze muda mpaka saa ngapi ngapi. Alafu nini? Baadaye mnaondoka kama hali tukihakikisha imekuwa shwari, au sio ndugu yangu?
Ah, ndio hivyo. Ah, sasa kwani kimetokea nini?
Sasa sijui hapo ndugu yangu, haya ndo sasa mimi mwenyewe sielewelewi, ndio maana nakwambiaje, au sio wana story yote?
Ah, sawa.
Ukishamchukua wewe unaenda kule ndo ma story yananoga, au sio?
Sawa, wanaelewa. Wanaelewa kwa hiyo watanielezea. Sawa.
So umenielewa? Sasa
Ah, kama fresh kama tulivyoongea, kwa hiyo haina noma.
unachagua nani hapo sasa ndugu yangu hapo kidogo?
Kama nachagua nani wa kwenda kuninogesha story.
Ma story hapa na pale.
Sijui akano kanavyotazama.
Yule pale. Sasa sikiliza nikwambie, mimi kama kaka, mimi si mtu mkubwa bwana.
Bwana.
Kuna mkubwa mwenzangu pale.
Yule pale mimi nikapiga naye story za kitoto.
Umeona eh?
Bwana eti
Za hapa na pale. Sasa nani wewe sijui nani sasa? Njoo basi. Si ndio hivyo?
mdada
Si ndio unaenda naye?
fresh.
Njoo basi.
Tukakumbushane sijui ndio yupo chuo, dada uko chuo.
Kwa hiyo utaenda na huyu sasa, au sio? Poa.
Hoja mangu. Au sio wazee, mimi ni mtu mwema kabisa, sio kama yule mzee aliyekuwa anawafukuza ana akili yule. Si unaelewa?
Tukishahakikisha hali imekuwa shwari wanatembea, au sio?
Fresh tutastuana.
Mwanangu, hamna noma.
Sawa. Haya. Dada. Ah, story njema bwana.
Relax. Haina noma.
Hata muishi bwana.
Haya poa kaka. Bye dada. Haya poa baadaye.
Haina noma.
Samahani kaka.
Msio.
Wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Misogaxi. Marafiki zangu wanapenda kuniita Miga.
Mimi naitwa Clara.
Unaitwa Kilala. Kilala.
Kumbe anaitwa Clara.
Haya poa.
Anaitwa Kilala.
Okay.
Basi ukinogewa lala.
Haya poa.
Okay. Ana vituko wale.
Haya, kama vituko.
Umeona?
Eh, imeona.
Yaani ana mambo fulani hivi sasa mambo wa.
Ndio ilikuwa hivyo.
Pole sana mdogo wangu, mume wangu. Ina maana mimi kutoka siku mbili tatu tu ndo umeamua kunichiti. Ona sasa, tayari ushampa mtoto wa watu mimba, ataipeleka wapi sasa? Mm? Binti, sasa hivi ni usiku sana, nenda nyumbani. Mi hiyo mimba yako nimeikubali, nitalea.
Sawa dada, haina shida.
Aya, ufike nyumbani salama.
Usiku mwema dada.
Nawe pia. Kama ndo zilikuwa janja zako, mi niachike. Nishajua hamna mwanamke atakayeachika humu ndani. Na kuomba amka, ingia ndani nikusongee ugali ule. Kama ndo wewe ujanja wako, hamna mwanamke atakayeachika mwaka huu. Nishajua janja zenu wanaume. Ndani nikakupikia ugali.